18th of May 2024.
Ni afueni kwa wanafunzi wa shule katika eneo la Siranga, Kibra, baada ya kupokea vitabu na vifaa vingine vya masomo ikiwemo pia sodo ili kuwawezesha kuendelea na masomo bila tatizo. Wakfu wa Precious Wangare ukitoa misaada hii umewarai wa Kenya kusaidia wasiojiweza, kwani wanafunzi wengi wamesalia nyumbani kutokana na ukosefu wa vifaa hitajika vya masomo. Haya yanajiri huku mwalimu mkuu wa mojawapo ya shule hizi akisema kuwa baadhi ya wanafunzi hata sare za shule hawana.
I started this at 2020 because I saw people losing their jobs and children suffering. So later on, I visited my grandmother and I realized that they're not going to school. So I decided to change my foundation from Precious Wangari Foundation to Precious Wangari Elimu Foundation. Since then, I've been focusing on education, mostly in rural areas and slums, because you find some of them are very poor and some of them even can't afford school fees. And we at Precious Wangari Elimu Foundation, we say education is power.
Most of the challenge inakuanga mostly ni support ama finance ya kusupport hiyo, because sometimes unapata wale watoto wenye unaenda kusupport hawatoshi, pesa yako ama ile hela yako nayo haitoshi. So tungekuwa na uwezo, tungepata donors wa kusaidia kwa come on board ndio tuweze ku reach watoto wengi. So far I think we have like 500 kids so far wenye tumesaidia kimasomo, and we hope kuendelea na mbele na watoto wengi.
A quarter of the students hawana uniform, na si ati ni kwa vile wazazi wanataka watoto wakose uniform, ni vile mapato yao iko chini sana. Kwa hivyo leo mimi naweza sema nashukuru sana.
Jumuiya ya mamlaka.